Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kanuni 13 za mafanikio kwenye ufalme wa mbinguni, rasilimali pamoja na fedha. Inawezekana unahitaji upate fedha nyingi, upate rasilimali nyingi, upate mafanikio makubwa na unataka umtumikie Mungu, lakini hujui mimi nifanyeje? Mbona tangu niokoke sijapata pesa, naanza kufilisika, sina mwelekeo, ni nini kinaendelea? Hata nikiomba Mungu, Mungu hanipi, hanifanikishi, sitajiriki. Ni nini kinaendelea? Je, niende kwa waganga au nifanye nini? Leo nataka ujue kanuni hizi 13. Hakikisha unazitengeneza, unaziweka kwenye maisha yako. Mungu atakuamini, Mungu atakufanikisha, Mungu atakubariki na Mungu atakufanya mtu mkuu, nyota na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lazima kwanza, kabla ya kuangalia hizo kanuni 13, lazima tujue kwamba rasilimali katika ufalme wa Mungu, kama vile kwenye falme nyingine zote au mali binafsi, siku zote zinahitaji kanuni. Hicho kitu lazima tukijue. Kwa sababu ya kukosa utiifu wa kanuni, watu wengi Mungu ameacha kuamini na ameacha kuwapa rasilimali, fedha, utajiri na mafanikio. Kwa hiyo ukizijua hizi kanuni kuu 13, basi mali, rasilimali, fedha, ustawi katika ufalme wa Mungu vitakuandama kirahisi. Cha kwanza, lazima ujue kwamba pesa na rasilimali ni amana, yani ni dhamana kwako au ni amana. Nikiwa na maana gani? Mungu huachilia tu rasilimali na pesa kwa wale anaowaamini. Kwa hiyo nikwambie, Mungu hatuweza kukupa pesa, rasilimali kama hakuamini. Nikiwa na maana gani? Kuwa na mali katika ufalme si kitu unachoweza kuchuma au kukiona ni rahisi. Unapata imani ya Mungu kwa jinsi unavyosimamia vema rasilimali ambazo zinapatikana kwako kwa sasa, iwe ni yako mwenyewe au ya mtu mwingine chini ya uangalizi wako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba usipokuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu hawezi akakuamini kwa kidogo, kwa kikubwa. Lakini pia akasemaje? Usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Mungu hawezi akakuamini akakupa ya kwako. Kwa hiyo ndio kanuni ya kwanza, kwamba Mungu lazima kwanza akuamini. Kwa hiyo ukiona ni Mkristo, unampendeza Mungu lakini bado ni maskini, anza kujiuliza, je, unathamini kile alicho nacho au alichokupa ulicho nacho kwa sasa, au unathamini ile mali ya mtu mwingine? Ukiwa hauthamini, anza kuthamini vile na Mungu atakuzidisha na kuongeza. Lakini cha pili, pesa na rasilimali ni zawadi tu. Nikiwa na maana gani? Kwa Mungu ni Bwana, lakini pia ni mmiliki wa kila kitu, mali, rasilimali, fedha katika ufalme. Kwa hiyo chochote tunakipokea kama zawadi. Kwa hiyo basi, ili tuweze kupata, lazima tuwe tayari kutengeneza ukaribu naye. Ukisoma Hagai sura ya 2:6-9, anakuambia fedha ni dhahabu ni mali yangu Bwana, asema Bwana wa majeshi. Anakuambia kwamba mambo yote yanayotamaniwa na mataifa yatakujia na mahali kwako ataweka amani. Kwa hiyo inatuonesha nini? Kwamba kwa sababu yeye ni mmiliki ndo anaweza kuachilia chochote kwa mtu. Kwa hiyo ukiwa na uhusiano naye ukamwomba, ina maana atakupa. Lakini kitu cha tatu, kiasi cha pesa na rasilimali unazopokea huamuliwa na uwezo wako wa kuzisimamia. Kama si msimamiaji mzuri au kama si manager mzuri. Ndio maana ukifuatilia vizuri wakina Adam na Hawa waliweza kuondoka kwenye bustani la Eden kwa sababu hawakuwa waaminifu. Kwa hiyo na wewe usipokuwa mwaminifu kwenye kusimamia mali zako hata zile ulizonazo, ina maana Mungu hawezi akakuamini kwa mengi. Ndio maana kuna watu wengi leo ni maskini, si kwa sababu wangekuwa maskini, ila Mungu akipima uwezo wao wa kusimamia kile ambacho angewapa, wanaona kingeishia pabaya au kingetenda mambo mabaya. Kwa unakuta ule kwa kukosa ufanisi, kwa kukosa usimamizi mzuri, kwa kukosa utumizi sahihi wa kile ulichonacho kwa sasa, Mungu hakupi. Lakini kitu cha nne, pesa na rasilimali zinadai ubunifu wako ili kuzidishwa. Mungu anahitaji uwe mbunifu kwenye kile unachokifanya. Nikiwa na maana gani? Umaskini ni ukosefu wa ubunifu. Mtu yeyote ambaye ni maskini anakosa ubunifu. Lakini pia Mungu anapoachilia rasilimali zake kwako, Anakutarajia wewe kufikiria jinsi ya kuzizidisha na kuziongeza. Kwa mfano, hakuwahi kumpa mwanadamu kiti, ila alimpa mti. Kwa hiyo mwanadamu kwa kupitia ubunifu lazima atengeneze kiti. Mungu alikupa chuma, Mungu alikupa dhahabu, lakini fedha ni matokeo ya kile kitu. Mungu hakutupa magari, ila alitupa vyuma, alitupa vitu mbalimbali, alitupa rasilimali. Kwa hiyo matokeo ya ubunifu, ndio maana ukifuatilia vizuri nchi nyingi zilizoendelea, Mungu anazidi kuzibariki zaidi. Kwa sababu gani? Ya ubunifu. Lakini watu wengi, Waafrika wengi au watu wengi tuna mawazo au mentality za kimaskini. Ndio maana kila wakati hatuzidishwi, kwa sababu hatutafuti maarifa ili tupate kuwa wabunifu. Lakini kitu cha tano, pesa lazima ifanye kazi kwako, sio wewe ufanye kazi kwa ajili ya pesa. Kuna watu wengi wanahangaika usiku na mchana kufanya pesa au kutafuta pesa, kukimbilia pesa. Hapana. Pesa ipo kwa ajili ya kutufanyia kazi. Pesa ipo kwa ajili ya kututumikia. Pesa ipo kwa ajili ya kutupigia magoti sisi. Sisi tuliwekwa na tukapewa mamlaka juu ya kitu chochote duniani. Utajiri, fedha, dhahabu lazima vitukimbilie. Yesu nyota yake ilivyoonekana upande wa mashariki, kusoma Mathayo 2:9-12, watu wa mataifa walimpelekea uvumba maemane tu na dhahabu. Lakini pia ukisoma Isaya 60 anakuambia na utajiri wa mataifa utakukimbilia, hata Hagai 2:6-9. Kwa hiyo inatufundisha nini? Lazima tafuta kitu cha kufanya ili pesa ikuandame. Tatua tatizo, pesa ikuandame. Toa burudani, pesa ikuandame. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 6:33 tunaweza kuona mara tu kitu unachokifuata maishani kinapokuwa ni pesa, kile kitu kinakukimbia. Lakini kile unacho wewe unapomkimbilia Mungu, kila kitu utakifanya kikukimbilie. Kwa hiyo watu wengi mioyoni mwetu tumeweka pesa, ndio maana pesa inatukimbia. Lakini tukianza kumweka Mungu ndani yetu, pesa itatukimbilia. Mahesabu yanasemaje? Mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia maandiko yanasemaje? Kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu yale yote utazidishiwa. Lakini pia maandiko yanasemaje? Kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kusoma Ayubu 22:21. Lakini kitu cha sita, lazima ujue kwamba pesa si ya kuhodhi, bali ni ya kuwekeza. Kuna watu wengi pesa wameiweka chini ya godoro, pesa wameiweka tu benki, haizalishwi. Pesa wameiweka sehemu ambako haizalishwi. Rafiki yangu, pesa isipozaa inapungua, mwisho wa mwisho inaisha. Mungu anapokupa baraka ukaiweka, ina maana mwisho wa mwisho atakunyang'anya ile baraka. Nataka nikuambie kitu kimoja kwenye mfano mzuri tu kwenye Biblia. Yule baba aliyepewa talanta moja akasema, oh, nakujua Bwana, wewe unapenda kuvuna usikopanda, uliponipa nikajua mimi nikitumia ikapotea, utakuja kufanyeje? Nikaamua niichimbie shimo, nimekuwekea ndo hii hapa. Unajua Mungu alichomwambia, alimnyang'anya akampa yule aliyekuwa na talanta 5, akazalisha zikawa 10, kwa hiyo akapata 11. Lakini yule akanyang'anywa na mwisho wa mwisho akasukumwa kwenye giza na kilio na kusaga meno. Kwa hiyo Mungu anapokupa baraka, Mungu anapokupa kipawa, Mungu anapokupa utajiri au fedha, usizalishe. Kuna possibility kubwa sana ya kuja kuangamia. Kuna possibility kubwa sana ya kumchukiza Mungu na kukunyang'anya hata kile ulicho nacho. Ndio maana kuna watu walianza vizuri wanafilisika, ni pale walipoacha kuzalisha fedha zao wakaanza kutumia. Na mimi leo nataka nikwambie, kama una fedha unatumia tu, hauizalishi fedha, kuna possibility ya kuja kufa maskini sio muda mrefu, na hapo ndipo Mungu hatakuonea huruma hata kidogo. 7, unatoa hesabu ya ulichofanya kwa pesa na rasilimali. Ndio maana nataka nikwambie, usifikiri chochote hapa duniani tulichonacho kwamba ni mali yetu wenyewe. Hapana, ni mali ya Bwana. Yale yote tuliyopewa, vipawa tulivyopewa, maisha tuliyopewa, fedha tulizopewa, rasilimali tulizopewa, mwisho wa mwisho siku ya hukumu tutapewa hesabu, tulifanya nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Tulifanya nini? Huwasaidii yatima, huwekezi, husaidii jamii, hufanyi kitu ambacho kinaleta impact. Ndugu yangu, hiyo rasilimali, hicho kipawa chako unakitumia kwenye nini? Kwa sababu gani? Wewe ni mmiliki wa rasilimali ambayo Mungu amekukabidhi. Hata kuacha bila shaka kuhusu jinsi utakavyotumia rasilimali. Moja ya sifa ya wasimamizi wazuri ni uwajibikaji. Kwa hiyo Nyote wawili mnatoa hesabu hapa duniani wakati unafika. Ndio maana nataka nikwambie, mbele ya Mungu lazima utatoa hesabu. Ndio maana mwisho wa mwisho Mungu hutoa taji kulingana na kila kitu ambacho Mungu amempa. Rasilimali uliopewa si lazima iwe ni fedha. Unaweza uwe umepewa kipawa, umekitumiaje? Umepewa sauti nzuri, umeitumiaje? Umepewa mawazo mazuri, umeyatumiaje kuwashauri watu wengine? Umepewa maarifa, umeyatumiaje? Umepewa fedha, umeitumiaje? Kwa hiyo kama hauitumii vyema, rafiki yangu, hesabu yake kitakuja kuwa kilio na kusaga mema na kusaga meno, I mean. Lakini kitu cha nane, pesa na rasilimali lazima ziongezwe. Hicho kitu lazima ukijue, lazima viongezwe. Nikiwa na maana gani? Matumizi ya ubunifu wako kuzidisha rasilimali ulizokabidhiwa kwetu ni kitu ambacho kitakufanya uongeze. Watu wengi tumekabidhiwa na ufalme wa mbinguni vitu, mali, rasilimali, lakini tunazitumia jinsi tunavyojua sisi kwenye mambo yasiyofaa. Ndio maana asilimia kubwa tunakuja kufilisika. Ndio maana ukifuatilia vizuri, ndoa inapokuwa na upendo, wanaweka mambo sawa, wanajadiliana namna ya matumizi, wanaplani namna ya kuongezeka, huwa wanafanikiwa. Lakini ndoa inapoanza upande mmoja kuanza kufilisi, kufuja, kutumia kwa siri fedha, ndugu yangu, wale watu wanaanza kufilisika na mwisho wa mwisho wanakuwa maskini. Kwa hiyo chunguza wewe kwenye maisha yako, unaongeza kile ulichokipewa. Kama ni kipawa, unasoma kila siku kuongeza ujuzi. Kama ni fedha, unaiwekeza ili izalishwe, iongezeke. Kitu cha tisa, pesa na rasilimali hujaribu wema wako, jinsi unavyoweza kudhibiti rasilimali na pesa. Kuna watu lazima tujue kwamba tunapokuwa na fedha, hicho ni kipimo kikubwa cha kujua tumefanya nini kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Nataka nikwambie kitu hapa. Unachukuliwa tu kuwa mzuri katika ufalme wakati unasimamia rasilimali wako ipasavyo. Lakini pia wakati wowote Mungu anapotaka kuona jinsi ulivyo mzuri, anaachilia rasilimali kwako kuangalia jinsi utakavyoweza kuzisimamia, utakavyoweza kuzizalisha na utakavyoweza kuwasaidia wengine. Lakini 10, pesa na rasilimali ni kipimo cha uaminifu wako. Kwa sababu watu wengi baada ya kupata pesa hata fungu la kumi hatutoi. Watu wengi tulipopata pesa tukawatenga hata watu wa karibu kwenye maisha, tukawachukia, tukajiona sisi ni bora zaidi ya wengine. Kumbuka uaminifu wako na pesa na mali zako kwenye ufalme wa Mungu unaonesha uaminifu. Ikiwa wewe ni mwaminifu kwa Mungu kweli, utakuwa mwaminifu kwa rasilimali zako. Yesu anasema utapata utajiri wa kweli na ufalme ikiwa utatumia pesa kwa uaminifu. Ndio maana maandiko anasema ukiwa mwaminifu kwa mali yako, ina maana Mungu atakuamini kwa mali ya mtu mwingine, atakupa imani kwako, atakupa ya kwako. Lakini pia akasemaje? Ukiwa mwaminifu kwa kile kidogo alichokupa Mungu, atakuamini kwa kikubwa na utaweza kuwa. Kwa hiyo kile kipawa ulichonacho, ukiwa mwaminifu ukakitumia kwa ajili ya utukufu wake, ina maana Mungu atakuongeza na kukupa maarifa, kipawa na nguvu zaidi. Lakini 11, jinsi unavyosimamia pesa, rasilimali, vipawa ambavyo Mungu amekupa, ukivisimamia vizuri ndipo utakuwa na utaongeza ushawishi wako. Kuna watu wengi tunataka tuvutie, kuna watu wengi tunataka tushawishi, kuna watu wengi tunataka tuwe watu wakuu, lakini hatutoweza kuja kuwa watu wakuu kwa sababu hatutumii vile vipawa hata kwa asilimia ndogo aliyotupa Mungu kwa sasa. Nikiwa na maana gani? Kile kidogo alichokuwa nacho alichokupa, ukianza kukitumia utafika mbali, utashawishi, utavutia. Nikiwa na maana gani? Kuna watu leo wanaota ndoto, wanaombea, lakini hawataki kuanza kuombea. Kuna watu leo wanaota wanafanya kitu fulani, au Mungu alisema nao kwenye kitu fulani, au wana vipawa fulani fulani, lakini wanavifanya kwa uchache sana. Hawaongezi ubunifu, hawaongezi ubora, hawapambani. Rafiki yangu, unahitaji kuzidisha nguvu, kasi na thamani. Unapofanya hivyo, Mungu atakuamini zaidi, atakuboresha zaidi, atakukuza zaidi na atakuthaminisha zaidi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa sana uzidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, lakini pia usiache kulike, share, kucomment. Lakini pia ninachotaka nikwambie ni kwamba usiache kututafuta, tuna vitabu, tuna ushauri Juu ya mahusiano, juu ya ndoto, juu ya hatima, juu ya mambo mengi yote yanayohusu maisha yako yote kwa ujumla. We love you. God bless you. Be shining star in Jesus name. Amen. Shalom.